Wameunda kama wanavyofahamu katika mtaa, lakini hapa karibuni tumeitwa na mkurugenzi kwamba utaratibu wa kubadilisha watia saini au kuunda watia saini inatakiwa iwe kama ifuatavyo, kwamba tunatakiwa tuwe na wananchi hao wawili, wananchi, alafu tuwe na watumishi wawili. Watumishi watakuwa wawili, wananchi watakuwa kundi A. Wakati wa kwenda kuchukua fedha atachukuliwa mtumishi mmoja na mwananchi mmoja, ndio watakao kwenda kufanya nini? Kutoa fedha. Kwa hiyo wakati tumefanya mkutano kule, kwa kuwa tayari kulikuwa tayari watia saini wananchi wawili, kwa hiyo tuliona huyu mmoja abaki kama alivyo. Kulikuwa na mtia saini mwingine anaitwa nani, kwa upande wa wananchi wale wa kawaida. Sasa kwenye watumishi, kwenye wananchi kwa kule alipendekezwa ambaye atakuwa wakati anafanyika, alipendekezwa Flora Kibangabanga. Lakini kwa upande wa watumishi, kwa kuwa mtendaji wa mtaa lazima aingie moja kwa moja kama mtia saini kwa upande, kwa tumeacha nafasi ya mtumishi mmoja kwamba mtumishi mmoja atoke, kwamba tutakuja kufanya mkutano hapo hapo, wananchi wapendekeze mtumishi mmoja wapo anayeishi huku aingie kwenye utia saini. Kwa hiyo tuliacha pengo ile kwa maana kwamba tuachie wenzenu muweze kupendekeza mtumishi mmoja aingie kwenye utia saini kwenye akaunti ya mtaa. Naomba watumishi muweze kupendekeza ile jina la mtumishi anayeishi hapa kwa jina lake.
Watu wengine walioandika kwamba wale watia saini walikuwa wawe wanne, kundi A wawili, kundi B wawili. Wameenda kuchukua fedha, mmoja anatoka kundi A, mmoja anatoka kundi B, wanasaini pale, wanaenda kuchukua fedha. Sasa uwiano ule ambao ameeleza hapa kwamba watumishi, yeye huyu hapa tayari ni mtumishi, mtendaji wa mtaa lazima aingie automatically kwenye wale watumishi. Sasa tunabakiwa na mtumishi mmoja. Sasa kwa sababu huyu ni mtendaji ambaye yuko pale ofisini, kaona mmoja atoke huku mwongozi, tuweke uwiano. Lakini kwa wale wengine wananchi,